Unaandamana kwenda wapi? Kwa sababu essence ya maandamano ni lazima uelewe unaandamana against who. Maandamano always unatuma message kwa serikali ili serikali kusikilize kujibu. Sasa kama leo tendo inayofanyika tarehe 29 ni tendo la wananchi kuchukua haki yao ya kidemokrasia kuweka serikali madarakani. Sasa kama unaandamana, maana yake unawazuia wananchi wasiweke serikali yao madarakani. Kwa sababu unapoandamana lazima serikali isikie ijibu. Sasa tarehe 29 tume imesha take over, imetangaza na sheria iko wazi kwamba baada ya bunge kuvunjwa, uchaguzi mkuu unafanyika ndani ya siku 90 tangu bunge livunjwa. Siku 90 zinelapsi tarehe 2 mwezi wa 11. Utakapojaribu kuzuia uchaguzi siku hiyo, maana yake unazuia wananchi wasiingize serikali madarakani. So what do you expect? Kinachofuata ni nini? Na sheria inasema baada ya rais kuchaguliwa ndani ya siku 7 lazima aape. Hivi vitu viko kwenye katiba, yani no one can change it. Unless kama unataka kuibadilisha, uitishe bunge upya, tukakae upya, tubadilishe hivyo vipengele ndo turudi hapa. Lakini cha kuandamana hakipo tena. Wananchi wameamua, kuna vyama 17 vinavyogombea. Watanzania wanaenda kupiga kura kuchagua wagombea kwenye vyama 17. Sasa ukisema unaandamana, who are you boycotting against? Una boycott against tume ya uchaguzi ambayo inatekeleza katiba? Serikali haipo, ndio maana tunaenda kuichagua siku hiyo. Sasa unataka kujibu ni nani? Kwa don't see kwamba kuna logic yote ya kuandamana.